Yes, bana huhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Niseme shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu za hapa hapa Nyundo TV. Pili niseme shukran na asante kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe, na kama unatazama video hii alafu hujasubscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa. So kitu cha pekee tu ya kwamba ambacho tunatakiwa ufanye pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele, fanya kugusa na hiyo alama ya kengele pap, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wa kwanza kabisa kuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, moja ya taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ni taarifa ya huzuni, kama sio taarifa ya simanzi, ama naweza nikasema ajali ya maeneo fulani hivi kutokea maeneo ya Kigamboni Maweni, ama maarufu kama maeneo ya miti mirefu. Imeweza kuripotiwa kwamba kuna ajali ambayo imeweza kutokea maeneo haya. Ni maeneo maarufu sana katika swala zima la uchimbaji wa mawe, kama sio uchimbaji wa kokoto, na inavyosemekana kwamba watu wengi wameweza kujeruhiwa na baadhi wameweza kufariki ama wazi wamefariki, na hakuna idadi kamili mpaka sasa kwamba wangapi wamefariki ama wangapi wamejeruhiwa. Na kitu pekee tu ya kwamba zoezi zima la uokoaji linaendelea kufanyika, katika kuhakikisha kwamba watu wanatoka salama. Na huyu ni ripota wetu, tumsikilize.
Tukasikia mlio kama kitu kimeanguka. Kuja hapa ndo tunakuta baadhi ya watu washafunikwa na mawe na mama mmoja yule kafunikwa na kifusi na baadhi ya jiwe kubwa liko juu. Tukahangaika kumtoa hapa, tulivyomtoa nini tukamweka pembeni, wakamwaisha hospitali na wengine bado wamefukiwa na mawe.
Unahisi labda changamoto ama chanzo cha ajali, labda haujakuwepo eneo la tukio, labda kama ulihadisiwa au uliambiwa, nini sababu kubwa iliyopelekea ndugu zetu kupoteza maisha?
Mawe tu kuanguka. Maana katika mazingira kiuhalisia sio uchimbaji wa mawe, jinsi walivyochimba wanachimba juu kule pagumu, lakini chini laini. Na maana katika ule laini ule wanaingia kwa ndani, wanaandaa kama mafonka fulani hivi. Sasa ile mafonka ndio yanatatarisha yani. Ndio kama kilichotokea hapa.
Labda kwa kukisia ama kwa kusikia, kuna idadi ya watu wangapi ambao wamefariki na majeruhi wako wangapi?
Majeruhi nilimuona mmoja kwa alifariki watatu.
Waliofariki mule ndani watatu, maana kuna taarifa ambazo nimezisikia, kunasema kuna mama na watoto wake alikuwepo eneo la tukio, ni la kweli?
Inawezekana, maana mzigo ule mwingi ulioanguka. Lakini kwa niliowaona ndio ninasema kweli hivyo. Niliowaona pale walipata umauti watatu, majeruhi mmoja, mama ameshoshwa hospitali.
Wewe ni mkazi maarufu ama mkazi nguli wa maeneo haya ya Maweni, labda ili tukio leo ndio mara ya kwanza kutokea ama lilishawahi kutokea siku za nyuma tukio la namna kama hii, ama leo imekuwa mara ya kwanza kwa tukio kama hili kutokea?
Hii kuanguka anaangukaga sana. Tuseme sasa alipoangukaga anapoga usalama mwingi unapatikana, hajafariki mtu na wala mtu ambaye hajajeruhiwa. Lakini kwa leo hii ndio nimepata bahati ya kuua kama hivyo watu watatu na mmoja kujeruhiwa.
Sawa ndugu yangu, labda wito wako ama neno lako, sawa eh? Namna gani tunaweza tukatengeneza mazingira mazuri endapo matukio kama haya yakiwa yanatukumba kwa haraka? Kwa uelewa wako, labda namna gani tunaweza tukawahi kuokoa maisha ya ndugu zetu kwa tukio kama hili? Maana tunaona hali halisi jinsi ilivyo, ama kama huko nyuma lilishawahi kutokea, njia gani mlitumia kwa haraka katika kunusuru maisha ya watu?
Maana kila kwenye kazi bro na kuna changamoto sana yani. Sasa hata kama humu mtu mwingine labda anaweza kumwambia bwana usichimbe kama hivyo, lakini anahisi kama umpendi jinsi unavyomwambia, maana pale mahali anapata kiwepesi tu, sio kutumia nyundo kubwa, tindo, si masururu, lakini pata kama akivuta na surutu mzigo unakuja. Labda si tuambize hata mwenyekiti wa mtaa huu alikuwa anakujaga, ukimuonaga wanakimbia, wanakaa pembeni, akiondoka waendelea na shughuli zao kama kawaida. Ina maana hilo swala kukemea humu kuhusu kuchimba sehemu hatarishi, hata mwenyekiti kwa anakujaga anawaambia hivyo. Sema wanamsikiliza kipindi kile akiwepo, akiondoka watu endelea na kazi kama kawaida.
Yes, bwana, kama ulivyoweza kumsikia moja ya ripota ambayo waliweza kuwepo katika eneo la tukio, ambao waliweza kushuhudia kwamba kitu gani ambacho kimeweza kutokea ama ajali kiasi gani ambayo imeweza kutokea. Na ajali hii mara nyingi imekuwa ni moja ya ajali ambazo zinakuwa zinatokea mara nyingi tu katika maeneo kama haya, na tumeweza kushuhudia maeneo mengi sana ambapo swala la uchimbaji wa kokoto ama uchimbaji wa mawe, hata uchimbaji wa madini kunakuwa na maajali ajali kama hizi. Kwa hiyo wito wangu ama kitu cha pekee ambacho tunatakiwa kuchukua matahadhari ni pamoja na watu ambao wanahusika katika swala zima la uchimbaji, wenyewe wanatakiwa wawe makini. Katika umakini wao ni pamoja na kuwa na vifaa ambavyo vinaweza tukasema kwamba vifaa saidizi katika mazingira husika. Naposema vifaa saidizi, maana yake wachimbaji kama wachimbaji lazima wajihadhari katika kuhakikisha kwamba wanakuwa na zile kofia ngumu ambazo mara nyingi huwa zinakuwa zinazuia ajali ya mawe kama anakuwa na kupiga kwa kichwani, au kama lazima wawe na vile viatu maalum ambavyo vinahitajika kwa ajili ya swala zima la wanapokuwa kwenye machimbo hayo. Na miongoni mwa watu wengine ambao wanahitajika wawe makini katika kuhakikisha ajali hizi zinatoweka na ni pamoja na viongozi ambao wanakuwa wanahusika kwenye swala zima la utoaji vibali kwenye uchimbaji wa mawe hayo, kwa sababu kwenye kipengele cha uchimbaji wa mawe si watu wote ambao wanakuwa na elimu sahihi katika kuhakikisha kwamba wanachimba mawe katika mazingira sahihi. Watu wengi wanakuwa wanajichimbia tu kiholela holela. Maana yake kwamba viongozi ambao wanakuwa responsible ama viongozi ambao wanahusika katika kuhakikisha wachimbaji hao wanapata mamlaka ya kwenda kuchimba mawe katika maeneo hayo, lazima wafahamu kwamba ni watu wa design gani ambao wanawapa vibali katika kuendesha swala zima la uchimbaji huo. Ni tupo hapo kwenye hilo eneo la tukio, bado tunaendelea kuchukua maelezo tofauti kutokana na watu jinsi walivyokuwa wanazungumza ama kutokana na ajali jinsi ilivyokuwa. Na nikusihi ama nikukumbushe tu, unatakiwa ubaki hapa hapa Nyundo TV katika kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo zinatokea maeneo haya zinakufikia. Na njia sahihi ya wewe kufanya ubaki Nyundo TV ni kuendelea tu kusubscribe. Na kama unatazama video hii alafu huja subscribe, basi fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Na kama unavyoona kwamba nyuma kule kuna watu wengi ambao wanashuhudia jinsi gani zoezi zima la uokozi wa watu linaendelea kufanyika, na baadhi yao ni miongoni mwa watu ambao wana ndugu ambao walikuwepo katika uchimbaji huo. Kwa hiyo kinachofanyika kwamba watu hao watakuwa wavumilivu katika kusubiri kwamba waokoaji wafanye kazi yao, alafu kama kutakuwa na wagonjwa wenyewe watakuwa responsible katika kuhakikisha kwamba wanawatambua wagonjwa wao, na kama sio wagonjwa, kama kutakuwa na miili ya watu ambao wamefariki, basi na wenyewe watakuwa responsible kama watakuwa na, au watakuwa na wajibu katika kuhakikisha kwamba wanawafahamu miili ya ndugu zao. Na kama unavyoona mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, zoezi zima la uokoaji unaendelea kufanyika. Kwa maana hiyo, watu wote ambao wapo ama wamepoteza ndugu zao wanatakiwa wawe watulivu katika kuhakikisha kwamba wanaohusika na zoezi zima la uokoaji wanaendelea kufanya kazi yao.